Hapa sisi tunalia na washabiki. Na kwa nini? Guys, hatujawahi Simba kufanya vizuri katika tournament yoyote bila support ya mashabiki, hasa tukiwa kwa Mkapa. Katika mchezo wowote, nguvu ya Simba ni mashabiki wake, shekhe. Nalirudia sana ili liingie. Ya Haji Manara wala yoyote yule, ni ya Watanzania watu, walimwengu watu. Nyie ndio mtaji wetu, nyie ndio mtakaotupa results Jumatano, sio Chama, sio Boko, sio Aishi, sio Wawa, ni nyie washabiki. Ile nguvu yenu pale mkihanikiza, mkawa mnaimba wida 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 uwanja mzima, hawatoki wa Zimbabwe hata kwa mizinga ya Nabii Musa. No way. Wanajua tumewafanya hivyo Vita, tumewafanya hivyo Ahli, tumewafanya hivyo Nkana, tumefanya hivyo clubs kubwa za Afrika pale kwa Mkapa. Kwa kuwa hawa shekhe, hawa tukasupport pale, tukaimbe wida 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 wale, ndani ya 20 minutes kwanza mechi inakuwa ishaisha. Nguvu yetu sisi ni washabiki. People's Club inategemea washabiki, wazalendo na wananchi na wafugaji na nini ndio wanategemea vitu vingine. Sisi ni watu brothers, sisi ni watu, sisi ni watu. Asikwambie mtu, ukiita hii timu ya watu maana yake unamaanisha kitu. Hatuna Mwarabu, hatuna Mwafrika, hatuna Muhindi, hatuna Mswahili, hatuna Mpogoro, hatuna Msukuma, ni watu. Ili mradi wewe ni mtu, ni timu yako. Haijalishi wewe mwananchi au mzalendo au mfugaji au Msukuma au mpiga tarumbeta, ili mradi wewe ni mtu, Simba ndio klabu yako ya nchi hii. Na record sinasema hivyo, tuna record ambayo amazing record katika nchi hii. Na hiki kizazi cha kina Chama, cha kina Boko, cha kina Aishi, Jumatano kina nafasi ya kwenda kuweka rekodi mpya katika nchi hii. Kitakuwa ndio generation ya kwanza ya wachezaji ambayo itafuzu mara mbili kuingia group stage. Hajafanya hivyo Kompyuta Sunday Manara, wala Kibadeni, wala Marehemu Gibson Sembuli, wala Luwali, wala Idipazi, wala Malota, wala Mogela. Toka uhuru, hiki ndio kitakuwa kizazi cha kwanza. Kwa hiyo Aishi na wenzio, Boko na wachezaji wenzio, mnakwenda kuwa generation ya kwanza kufuzu mara mbili group stage ya Champions League ya Africa. Rekodi ambayo itakaa milele na milele. Hata kama wengine watakuja kuiweka, nyinyi ndiyo mtakuwa generation ya kwanza. Wengine watafuata tu, wataiga tu. Kwa hiyo miguu yenu ndio na nafasi ya kuweka hiyo rekodi. Miguu yenu ndio na nafasi ya kutengeneza maisha yako ya baadaye, kwamba mimi siku moja unajitapa pale umekaa, nilikuwa mchezaji wa kwanza au generation ya kwanza kufuzu group stage ya Champions League katika klabu bingwa ya Tanzania, Simba Sports Club. Lakini hii ni kama back to back fulani hivi, ukiangalia namba za mwaka na mabadiliko ya kimsimu. Sisi watu wa philosophy za hesabu unaiweka kama back to back. Guys, nimalizie kwa kuwaomba support yenu sana wanahabari. Hope tunahitaji sana support yenu. Kama nilivyowaambia mwanzo, mmekuwa na mchango mkubwa sana katika kufanikisha mambo ya Simba na shughuli zake. Tuwazimeni siku zenu mbili, tukopesheni siku zenu mbili yani unapofuzu Simba.
Manake nyinyi mna uhakika wa story. Tunapokuwa kucheza na Al Ahly, Nyimba, si nani, El Merreikh, si ndio story mnapata. Lakini hizi itategemea na kama mtatukubalia hizi siku mbili, mtu azime, mtu andike positive, mtu seme positive, mwape spirit wachezaji wetu, muonyeshe wanaweza, mwape matumaini wa Tanzania. Acheni na hizi watu wachache ambao wanadhani wao Simba ikifuzu basi itakuwa ni Simba tu. Wanasahau kwamba kwa sababu mimi nikiangalia points walizonazo Libya ambazo wametuzidi mwaka huu, tukanyang'anya nafasi 4 tukapewa 2 kwenye CAF Confederations na CAF Champions League. Nikiangalia idadi ya points na nafasi ya Libya kufuzu kwenye mashindano haya ambayo haipo, maana yake ni kwamba sisi tukiqualify kesho kutwa directly sisi tunakuwa na timu 4 mwaka 2000 na msimu wa 21 22. Definitely. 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 Why Mtanzania ambaye klabu yako inashiriki Premier League uone kwamba hii haina maana? Achana na ushabiki wetu tuliozoea kusimangana simangana, lakini angalia chances, kwa sababu ngoja nikwambie, juzi nilisema Azam, guys, hakuna namna ya Simba kukosa ubingwa wa Tanzania msimu huu. Hakuna, hakuna, hakuna. Kwa hiyo wewe unapojitia kiherehere cha kutaka Simba itolewe, tutachukua tena ubingwa. Kwa mwakani ndege za ladies and gentlemen zile kubwa, Ethiopia Airlines, Kenya Airways, Air Tanzania ile ya rafiki yangu Matindi, sijui Gulf Air, sijui Emirates, sijui nani nani, Nigerian Airways, zote zile utakuwa unaziona kwa zinapita tu juu angani unaangalia. Tuombee shekhe. Kama huwezi kuombea, kaa nyumbani, wacha kupita pita hotelini kwa Zimbabwe kupeleka peleka vineno, haikusaidii. Sasa sisi tutashinda kesho kutwa inshallah. Hafu sura yako utaiweka wapi? Utabaki sura ndogo kama vile kwenye kipiritoni hivi. Itakusaidia nini brothers? Tukae nyumbani, huwezi kuomba, basi kaa kimya. Huwezi kukaa kimya, jifunike gubi gubi wakati tunacheza. Sasa sisi saa 1 jioni tutakuwa tushakwenda group stage. Hiari ni yako. Hiari ni yako. Unachagua mwakani kuendelea kupanda kimbinyiko na Saibaba au unachagua kupanda ndege kubwa. Hiari ni yako. Hiari ni yako. Guys, nimalizie kwa kuwashukuru, na nimeona kwenye page ya wapinzani wetu wameandika kidogo kitu ambacho that's not football. Defamation za level ile kwa sisi ni alafu baadaye wanahitaji ile klabu yao kule, taarifa kutoka kwenye ile klabu, vitu kidogo kusema kweli vina kera kera hivi, lakini sisi ni wakubwa sana na tunazijua siasa za mpira wa Afrika na siasa za Tanzania. Tuna experience ya kutosha sana. Kwa hiyo hatuwezi kujibu vitu ambavyo kiukweli tungeweza kujibu ni defamation. Lakini sisi tunataka kuzungumzia 90 minutes. Hatutaki kujikita kwenye mambo ambayo hayatusaidii. Focus yetu ni 90 minutes. Focus yetu sio vitu vya hovyo hovyo vya kusadikika. Si tumemnunua mchezaji, Simba haiwezi kufanya kazi hizo. Tutawafunga inshallah, na tunaomba twendeni tukaisupport Simba, twendeni tukaimbe Wida wo inda. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata matokeo. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania na wabariki wa Afrika wote. Asanteni. Kama kuna maswali